Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Karima Story bwana kaweza kukizungumza baada ya MWIJAKU pamoja na TANASHA jana kuonekana wako pamoja.
Kabisa.
Unajua ni moja kati ya story ya town kubwa sana eh?
Yeah, of course, yani ni story kubwa mno kwa sababu watu wasichukulie kidogo. Kwa sababu kwa tuna mimi ndio maana hata mimi nilikuwa nasema kwamba nilishangaa sana baada ya kumwona MWIJAKU live na TANASHA, sema ish, kuna nini kimetokea? Nikabidi niwe makini sana kusikiliza wanaongea nini, na ilikuwa ni mambo mengi waliongea, wapiga story na MWIJAKU anamwambia utakuja Tanzania, mara kubeba mimba ya pili mtoto wa kike, na TANASHA anamwambia katoto kake kale kako smart sana ka NJ na kanakuwa kwa spidi, akikaagiza kitu kanafuata. Sasa hivi NJ nifuata fuata kitu fulani, kanakuja na hajafikisha mwaka basi mtoto
MWIJAKU anasema nataka tuongeze mtoto wa kike bwana.
na mtoto ongeze mtoto mwingine mapema sana
Mapema sana. Panda. Nataka nikupeleke Zanzibar
2 weeks.
2 weeks. Hapa nikupeleke Morogoro kapiga bonge la show.
MWIJAKU ana mambo show. Baadaye urudi Dar es Salaam apige media tour, baadaye utapiga, itakuwa ni show ya kina dada.
Akasema yani ile anataka apige bonge la show hapa Dar es Salaam ambalo haijawahi kutokea, alafu free kwa wanawake bure.
Kwa wanawake ni bure. MWIJAKU huyo
Alafu anasema nataka nitengeneze party moja ya wanawake tu, mastaa wa yani wanawake wasanii.
wa kike.
Maana mko wachache alafu mnafanya kazi nzuri.
Wa kike. Huyo ni promoter.
TANASHA anasema ya sijui TANASHA mjui MWIJAKU.
TANASHA sasa hamuelewi. Huyo ni promoter mpri mpri, mara promoter na bipu. Naamua kumpigia kisa kwa ghafla anazima simu. Au ndo wale mapromota sasa kwaga kipindi kile sasa wasanii.
Yaani TANASHA hamuelewi MWIJAKU.
Hamuelewi mshikaji eh? Kweli jamani, anaanza kuahidi leo unaamini. Una MB zinatembea, si ndio kama umempigia wewe, si ni MWIJAKU.
MWIJAKU ndo kama amemuunga.
Alikuwa amemunga yeye. Anampigia mtoto naye anafunga, usijali, si nini. Peleka Zanzibar wiki mbili. Ukale. Sasa Zanzibar wakati kule unaenda unafika kwenye hoteli unatumia gharama. Wakati MWIJAKU tuliona hapa alipata matatizo hapa, ilikuwa ni hatari. MWIJAKU akatulia kule kabisa Central siku kadhaa. Lakini leo anakuambia anataka mpeleke mtoto Zanzibar akapate burudani.
Wiki mbili.
2 weeks.
Sasa Karima Story bwana akaja akaposti picha ambayo inaonyesha TANASHA na MWIJAKU akiwa live. Alafu akasema kwamba walikuwa live huko bwana. Kwa hiyo TANASHA mbwembwe zote zile na polisi, kumbe unataka ukaribu, ila MWIJAKU mkoda.
Da, wewe ni hatari sana.
MWIJAKU mkoda, unajua MWIJAKU alikuwa anamchomekea TANASHA sifa, yani anamwambia nataka anasema tarehe 2 kesho kutwa tunasherehekea siku ya kuzaliwa bwana mtoto wetu.
Ya mtoto NJ.
TANASHA anamwambia MWIJAKU. MWIJAKU anasema ya najua ninabidi tumtafutie dadake.
Najua. Akwambia nataka zawadi sasa. Akiambiwa kwenye zawadi, zawadi akiambiwa zawadi ya mtoto tatoa.
Ya tutatoa.
Alafu zawadi wote tunaisubiri sasa kwa hamu hiyo zawadi tuione. Zitakuja. Si unajua network huko kwetu
Sema TANASHA anatumia akili.
sana
Sababu pale hivi anajaribu kuwa na watu ambao ni master star Tanzania, awe nao wote karibu ili aweze kupenya vizuri.
karibu kabisa. Ndio ni akili ya muziki sana, ni watu ambao East Africa na East Tanzania kwa watu wanao support mambo ya muziki na vitu vyote vya burudani.
Unajua Tanzania wanasupport muziki. Hata Kenya wanaweza kapelea.
Tanzania inaweza kuwa inaongoza. Sababu tukiangalia nahisi hata wasanii wengi Tanzania kuna wasanii, unajua kuna wasanii wengi lakini kuna wengine hawana majina. Like, wanabaki tu Mungu tunawafahamu sisi, tunasikiliza nyimbo zao ni nzuri, tunapotezea. Lakini hawana majina kivile kufika mpaka kule East Africa, Kenya. Ukishafika tunajua Kenya, ukifika Uganda umeshakuwa unakuwa na jina kubwa sana. Sasa kuna wasanii ambao wanaimba vizuri sana lakini bado wako hapa hapa tu nchini.
Okay.
Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana.
Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kawaida maadui zake Diamond wote wanaungana kumwangusha.
Maadui zake Diamond wanaungana kuona maana yake na yeye, unajua MWIJAKU aga anampondea sana Mondi.
Yeah.
Huwa msupport, yani hata kama anamsupport labda akiwa peke yake, lakini kwenye media
Kwenye media tour sasa Diamond na MWIJAKU anaweza kaenda Wasafi pale kuomba nani?
sidhani hiyo naiona mbali sana.
Unaona mbali sana.
Kwanza sasa TANASHA sema katika media tu ambayo tutapita Wasafi siwemo. Yaani anaweza kumwambia Wasafi siwemo. Japokuwa akienda Wasafi anaweza akapata promotion kubwa zaidi na zaidi. Yaani watu wakateka attention kubwa sana.
Umeona? Na yeye akifunga akibali kufunguka mambo mengi, yani ndo anaweza yani akajiongezea mashabiki ujue.
Yeah, kweli.
Lakini sasa kufika sasa pale Wasafi, je, anaweza kwenda? Ana pale kabisa unafika unafungua wanaingia pale, leo Tanasha, unaweza afu na MWIJAKU ambavyo anaonekana hajawahi kwenda, afu anavyopondeaga wakina Lava Lava hawajulikani ni underground wala ni wa upcoming si nini nini.
MWIJAKU naye hajawahi kwenda Wasafi.
Sidhani kama anaweza kafika, labda ataenda kule zile zingine zingine zote za hapa Dar es Salaam, Times FM anaweza kaenda EFM wapi Clouds, lakini huko akakanyagi.
Clouds. Huyu anasema kwamba hata Zari alijitia kwa Dimples, kiko wapi? Hamisa peke yake ndo hajawahi kumsaliti baba lao.
Ukiona hivyo unajua ni shabiki hata wa Hamisa.
Sasa huyu atakuwa ni shabiki wa Hamisa.
Shabiki wa Hamisa.
Mbona Hamisa yuko na MWIJAKU?
Ya, huwa yupo na MWIJAKU, lakini yeye sasemaga ni mandugu. Mtu na kakake.
Alafu tena Hamisa mbona yuko na Majizo? Majizo yeye sasa apatani na nani?
Na Diamond. Hivyo kuna nyona wana okay.
Kikazi. Wewe kwani na leo unaona kikazi.
Kibiashara. Nilikuwa jua mimi mabifu labda na kibiashara lazima, yani huwezi kupatana na mtu ambaye mnafanya biashara moja.
Kweli?
Hauwezi, yani kwamba wewe una duka afu nipatane na wewe ushikaji. Kila mtu
Kwa sisi pia tupatane na YouTuber wenzetu.
Kuna sometime unaweza ile kwa sababu ya muonani, kila mtu anakula kwa lengo yake. Unajua kuna YouTuber mwingine anakuwa anashughulika anajihusisha na mambo ya mpira tu.
Okay.
Kuna YouTuber wa masiasa, YouTuber wa mambo kama haya sisi, vitu kama vile.
Kuna mwingine anasema kwamba alienda kwa Kiba akawa anapiga gitaa lile amesahau. Kwa sasa kwamba Wema pia kashawahi revenge wakati Chibu kaanza kudete na Zari, ila hawa madem bana. Alafu vishindo vyao vinaishiaga wapi? Wanachoka wenyewe. Kuna sasa kwamba katika vitu atakavyokuja kujutia Tanasha ni kujiunga, ni ujinga aliofanya wa kuungana na MWIJAKU. Anasema kumwangusha na kumuumiza Diamond. Hivi Tanasha hajui kuwa Diamond ni Diamond ambaye kwamba Diamond Platnumz ni Diamond ambayo unapitisha kwenye moto na inatoka kama ilivyo. Haters mbalimbali mpaka media nzima zimefanya figisu lakini zimefeli. Ndo kwanza anatusua. Wewe utaweza kweli? Sasa nikwambie wewe Tanasha, ujue timu Simba ni wengi sana na ndio tunaokufuatilia zaidi. Chonde chonde, hii timu iheshimu. Wewe ni wa kuungana na MWIJAKU, ulimpeleka polisi ukasema huyu mtoto ni wake. Kwa hiyo ndo unamaanisha kwamba kwa hiyo ndo unaiaminisha jamii au hizo hasira za kuachana zicontrol vizuri ndugu yangu. Akina MWIJAKU hawata kwamba hawakuja kwako kuwa wanakupenda, big no, wana jambo lao, jiangalie.
Mtu anachukua time yake dakika kama 6 hivi, anaandika ujumbe, anafuta, ana edit, anarudisha, anafanyeje, afu anaposti, afu kwa maneno mazito kama yale, inabidi umtafakari mara mbili mbili, unasema huyu kwa nini kaandika hivi?
Saba. Anafuta, anaandika, anafuta, anaandika.
Huenda kuna jambo.
Kuna mwingine anasema kwamba mwana kulifind mwana kuligeti, ngoja angaike, akilipata ndo atajua hajui na kumwonea huruma. Bora angejituliza afanye mziki wake, kwamba asitake kutrendi kwa nguvu na kugawa mashabiki. Aache tuone, labda huyo MWIJAKU anampa kolabo na Beyonce Wabuza.
Watu wamemind eh? Watu wamemind kuonekana MWIJAKU yuko Tanasha anaongea na MWIJAKU bana.
Kuna sasa kwamba MWIJAKU ukimwangalia vizuri una awea sema anasema kwamba limama la Kinyamwezi. Kuna mwingine anasema kwamba sio limama la Kinyamwezi. Anasema kwamba da huyo MWIJAKU nikajua panyabuku. Sasa kwamba watu wana forgive, wana learn, wanatengeneza new connection. There always has to be a reason for people to know each other. Anasema kwamba that kind of behavior when it anasema sijui, kunaweza kwamba kiki awaachie wenye nazo. Anasema kwamba ila Tanasha ni kama anajitia, anasema kwamba anatafuta pa kutokea. Ni baadhi ya komenti za watu ambazo wamedondosha. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.